A'udhu billahi samin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Wassalatu wassalam ala ashrafi khalqillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kukithirisha shukrani nyingi nyingi sana kwake yeye Allah azza wa jalla juu ya hii neema, kwa kutuneemesha mimi na wewe ndugu yangu, mamangu, kutupa uhai tukaweza kuidiriki Ramadhani, tukaipokea na kuanza kuhisabu masiku yake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atulipe kwa neema hii tu kwanza ya uhai, kuwa hai ndani ya Ramadhani, na kisha atulipe inshallah kwa kutupa nguvu, kutuwezesha kuyafanya yenye kustahiki ndani ya Ramadhani inshallah. Tusiwe na uhai Ramadhani lakini ikawa hatuna la khairi. Ya Rabbi tuwezeshe tufanye ya khairi ndani ya Ramadhani inshallah. Shukurani, tutakaposhukuru itatupelekea sisi kupata baraka na mwafaka mwema kwa kuzidishiwa ziada ya kile tulichopewa. Allah ametupa uhai. Sasa kwa ile shukurani, uhai ule utakuwa na baraka, tutaafikiwa katika mambo ya kheri, kwa sababu amesema yeye mwenyewe, la in shakartum la azidannakum, lau nyinyi waja wangu mkinishukuru mnapowaneemesha, kwa sababu neema zake ni nyingi. Hata tukasema tuanze tuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala anazotuneemesha, hatutofikia hesabu yake kwa kauli yake mwenyewe, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Hata tukahesabu moja mbili, na mimi napumua, mimi nasema, mimi naona, mimi natembea, una mambo umeyasahau, hutofikia idadi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake ni nyingi, lakini tukishukuru atatuzidishia kwa kutubarikia, kwa sababu neema zingine tunazo hatutambui kama tu katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na neema zingine tutatambua lakini tumejitia katika mughafala, hatuzifanyii kazi. Sasa ile shukurani itafidia insha Allah. Mimi nisirefushe mazungumzo ya mwanzo, ikiwa tuna maudhui na mipangilio ya darsa letu kama hili. Katika kitangulizi, Mwenyezi Mungu akiniafikia kheri, tukikutana kila siku ya Jumatatu kabla ya kitangulizi kama kile, kwa asiyonitambua mimi ni Ustadha Naima Ali Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie, tuwafikie, tukutane kila Jumatatu katika darsa letu hili ndani ya msikiti wetu Masjid Sharif Ali inshallah. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, nitaanzia juu ya namna gani tahsinu siyam, tuziboreshe, tufanye nzuri zile somo zetu. Hiyo itakuwa kitangulizi. Sababu hata ule kile kitabu kilichotungwa na kuwekwa tulitusome cha fikihi, cha sera, cha hadithi, cha nini, lazima kina mukaddima. Sasa kitangulizi katika maudhui yangu tutakuwa twaelezana kadri Allah atakavyoniwezesha namna gani tuzifanye uzuri hizi saumu tupate kufikia malengo. Lakini inshallah maudhui makubwa ambayo nitakuwa nitachukua baada ya kitangulizi kama kile, taingia katika kuifasiri suratu Yusuf. Hunu ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo hatuna budi Ndani ya Ramadhani zaidi kutukua kipengele cha kuitambua Qur'ani, tuieleze, tuifasiri, tuifahamu, tuifanyie kazi. Yote kwa sababu gani? Kuhofia hukumu ya kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hukumu, kesi imepelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Kesi ile aliyopeleka mashtaka ni kiumbe ambaye kwamba ni bora wa viumbe miongoni mwa manabii mursal na nabii nabiyina, kiumbe ambaye kwamba aliye bora kwa ubora aliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa Rasul alayhi salatu wassalam. Sasa Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, tuweze kuzungumzia mambo yatakayofanya saumu zetu kuziboresha zikawa ni nzuri, alafu tuweze kuitafsiri Suratu Yusuf, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah sema qala Rasul ya Rabbi inna qaum takhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu umenipa kitabu cha uongofu ambacho kina shaka ndani yake, aya ziko bayana kwa mwenye kutaka kuongoka. Hawa umati wangu, watu wangu, kaumu yangu wameigura Qur'ani. Sasa wanazuoni ndio wakatueleza waliogura Qur'ani kina nani? Ambaye haisomi kabisa, waliyadhu billah. Kuna wengine wana uhai ndani ya Ramadhani, lakini Qur'ani hana wakati nao alfajiri, wa Qur'anu alfajr kana mashhuda. Hakuna raha na utamu wa kusoma Qur'ani kama wakati wa baada alfajr ila alfajiri. Lakini inakuta Ramadhani itaanza mpaka ishe, nyakati zako kwa mambo mengine, kumua, kukanda, kuroweka unao, lakini kufungua Qur'ani alfajiri na Allah anakuambia itakushuhudia kesho, huna. Kesi imepelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeigura Qur'ani huisomi. Ameigura Qur'ani, anaisoma Qur'ani lakini hafanyi kazi, yani maana yake hajui. Makosa nayo. Ndio maana nataka tufasiri. Mwenyezi Mungu ajalie katika wanazuoni, katika miongoni wenye kutumia ilmu ndani ya Ramadhani, wafasiri kila mtu, ukipata pale ukipata pale, iwe waijua ile Qur'ani, usiwe ndani ya kesi. Sisi tafsiri Suratu Yusuf, wa pili anaisoma lakini hajui maana yake. Watatu, huo ndo mbaya zaidi, Qur'ani yuwaisoma maana yake yuwaijua, lakini haifanyi kazi vitendo vyake tofauti na Qur'ani aliyonayo, waliyadhu billah. Kwa hiyo inshallah, kwa hilo kuogofia tusiwe katika walioshtakiwa, ndio tutaingia katika Suratu Yusuf. Sasa tuingie katika mukaddima wetu, namna gani tufanye nzuri saumu zetu. Ndiyo tumesema tanza hivyo, vipi tufanye nzuri saumu zetu wakati hunu mwezi ni mwezi ambao kwamba kuna mawili tu ndani yake. Sasa hii ni ibada tulioamka nayo iliyotupamba sisi tukawa katika nyuso kama hizi tumependeza. Ibada kama hii yatakikana ifanywe kwa uzuri, tusiwe minal khasirina, tuwe minal muflihin. Allahumma janna minal muflihin ya Rabb. Mungu atujalie katika waliofaulu. Sasa kufaulu kule mpaka tuielewe saumu, tuiboreshe, tuifanye nzuri. Katika hii kitangulizi, namna gani tahsini siyamu utakaofanya nzuri saumu zetu, mpaka tuwe na matatu ndani yake. La kwanza, tuweni pamoja. La kwanza ni nini saumu? Hata mimi niifanye nzuri saumu, mpaka uelewe maana saumu. Huwezi ukaifanya nzuri saumu yako ukaipamba ukaifanya ikawa ni nzuri kwa mambo mazuri mpaka uelewe maana yake, mpaka umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam utaweza kumtii na kumfuata. Mpaka uijue Qur'ani, uijue hichi kitabu kina malengo gani, kuna nini, ukifahamu utakuwa na hamu ya kukisoma na kukifanyia kazi. Na saumu mpaka kwanza, kitu cha kwanza uelewe hii ibada uliamka nayo, waijua, lakini hii ni saumu, tujue maana ya saumu. Pili, katika tahsini siyam tujue malengo ya saumu. Hii ibada ina malengo yake, kuletwa kwetu sisi tukawa umati Muhammad tufunga, tujue malengo ya saumu. Tatu, katika tahsini siyam tujue faida inayopatikana katika ibada hii tuliyoifahamu, Tukajua malengo yake, faida yake, kuna faida gani? Sasa tuanza kwa leo, majuma ni matatu, Mwenyezi Mungu akituafikia akitupa uhai. Sasa juma la kwanza leo kitangulizi kitakuwa tuielezee saumu, tuingie katika suratu Yusuf. Sasa tuielezee saumu kwanza, nini maana ya saumu? As-saumu huwa al-imsak. Saumu ni kujizuia. Kujizuia na nini? As-saumu huwa al-imsak anil mufattirat, ni kujizuia na mambo yenye kufunguza. As-saumu huwa al-imsak anil akli washurb wal jimaa. Saumu ni kujizuia kula na kunywa na kuundama na mambo yote yenye kufunguza, ndiyo saumu. Kujizuia vipi? Yani saumu ni kitu ambacho kitakufunga wewe mambo fulani usiyafanye, ndio maana ya saumu. Saumu, hili neno la saumu ndilo limepelekea kwa Bibi Maryam akaweza kufunga mdomo wake asijibu, ndio maana ya saumu. Sasa saumu ya Ramadhani, alipoulizwa Mama Maryam, ametokeza kwa watu wake, amebeba mwana. Mama huyu mtakatifu aliojaliwa, amebahatika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzalika kwake, kupata kwake mtoto, kuondoka kwake duniani. Ya laiti Mungu akija kutuwafikia, tukimzungumza Mama Maryam tatamani na sisi tupate zile hatua zake, kesho tukutanishe na yeye peponi. Amebahatika, amepata bahati kubwa katika Uislamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika historia, katika wanawake ana historia naye nzuri sana Mama Maryam. Sasa alitokeza kwa watu wake Mama Maryam akiwa na mtoto, wakashangaa, ya Maryam, ha Maryam, mambo gani haya? Mbona tujilia na mwana mkononi na wewe ni msichana mwanamwali, hatujakupa mume? Makana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghia, hakuwa babako ni mtu muovu wala mamako hakuwa ni mtembezi. Mbona una mwana mkononi? Akawa ni mwenye kuashiria kwa mwanaye kwa sababu ya kuingia katika funga, akisema inni nadhartu lirahmani sawman walan ukallima alyawma insiya. Leo mimi nikanadhiri kwa Mwenyezi Mungu, mimi nanyamaza, sitojibu mtu yoyote, akiashiria kwa mtoto wake mwenyewe ambaye mtume wetu Nabii Isa mwenyewe akijieleza, ana Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barra biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Akajieleza mwenyewe Nabii Isa alayhi salam. Sauman, saumu. Sasa sisi saumu yetu tuliyofaradhishwa, saumu maanake tumeelewa ni funga, kufunga ukajizuia na mambo kadha wa kadha. Sasa funga yetu ya Ramadhani tunajizuia kwanza, kitu cha kwanza tunajizuia nacho katika funga ya saumu ya Ramadhani ni kujizuia anil akli washurbi, kula na kunywa. Sasa hapa ndipo panapelekea waliyadhi billah, ikawa wengi tunachukua mwanzo tu kwamba mimi nimefunga leo sili sinywi, lakini kumbe tunaelezewa saumu ndio tupate kuifanya tahsin, si kuwa chakula na kunywa peke yake. Ukiacha kula na kunywa peke yake, Rasula alayhi salatu wassalam asema hujaifanya nzuri saumu yako, kwa sababu rubba swaiman, huenda ikawa mtu amefunga, ana saumu, amefunga kweli, amejizuia, ameingia katika imsak kwa wakati uliowekwa katika sheria, tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka kupenduka kwa jua, yuko katika saumu, amejizuia kula na kunywa. Lakini asema Rasul, rubba swaim ma lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Huenda mtu akawa amefunga lakini hana katika funga yake isipokuwa ameacha kula na kunywa, kwa sababu hajaelewa nini maana ya saumu. Tumefahamikiana? Sasa saumu yetu tuifanye nzuri, nielewe maana ya saumu, si kujizuia na kula na kunywa peke yake. Anil mufattirati, na mambo yenye kufunguza. Mara nyingi tumeeleza, hata jana kwa kwenye darasa tumeelezea, kabla Ramadhani tumeelezea kuna mambo matano Rasul alisema hufunguza saumu.
Alkidhbu walghiba wanamima walyamini alghamus wanadhur bishahawa, kusema urongo, kusengenya, kufitini, kuangalia matamanio na viapo vya urongo. Na haya mambo ukiyafanya huna saumu, hata kama uliacha kula, uliacha kunywa, huku undama jimaa, hukuyafanya hayo, lakini madamu uliyafanya haya, saumu yako huna. Kwa hiyo mpaka nichunge mimi nisiwe mrongo, nisisengenye, nisifitini, nisiape ovyo ovyo, nisiangalie kwa matamanio. Tahsini saumu, nimeielewa saumu. Saumu, maana ya saumu, kwa nini hii ni saumu tukapeta sisi umati Muhammad, ama ikawekwa saumu kwa watu waliokuja pia kabla yetu? Maana hii ni ya saumu ni kwa sababu mpaka kufunga Allah subhanahu wa ta'ala aliona katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kiumbe ambacho ni dhaifu, kuna kiungo ambacho ni dhaifu ama ni cha hatari. Mara nyingi anaeleza wanazuoni, tunaelezea sana. Kiungo chenyewe ni nini? Ni nafsi yako. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu. Nafsi itakupelekea, itakuamrisha maovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uko ndani ya saumu, umefunga, hukula, hukunywa, nafsi yako itakupelekea wewe ukafanye mambo ambayo ni ya haramu, ukose ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hukuielewa saumu, inakuamrisha maovu. Sasa Allah aliumba hii nafsi akaona ni kitu cha hatari, alitia katika adhabu miaka 100, adhabu ya baridi, nafsi zisizoogopa hata baridi na maasia zinafanya. Ilipotoka pale, ukiulizwa nafsi, mana ana wa mana anta, nafsi kamjibu Allah, ana ana wa anta anta. Nafsi ilivyokuwa na kiburi, nafsi mbaya, ikatiwa kwenye adhabu ya moto, kauliza nafsi, man ana wa man anta, ana ana wa anta anta, mimi nani na wewe nani? Mimi mimi na wewe wewe, ndio ulioniumba, niuliza tena mimi nani? Nafsi yamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nafsi Allah akaipa adhabu nafsi kuinyima kula na kunywa, kisha ndo akaiuliza nafsi, wewe nani? Nafsi ikanyenyekea akasema, ana anta rabbi wa ana abdu, wewe Mola wangu, mimi mja wako. Iangalie nafsi namna gani kaswaumu hupendeza. Na wala mtana si rahisi upate mtu asubuhi amekaa hivi, huwa tuna harakati, hatuendi makazini, lakini tuna mambo ambayo ya dunia, basi itakuwa ni bahati sana tuweke darasa za asubuhi ndani ya malamtana, ngumu nafsi. Lakini kwa funga kuitengeneza na kuipamba ile saumu hukubali, na utakuta iko jikoni nafsi iliyoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ni tatu, kuna amaratu bisu, kuna nafsi lawama ni mbaya, kujilaumu laumu, kesho utakuja wewe ushazoea nafsi yako kulaumu, kumbe mauti nayo kuchukua. Uwe na nafsi iliyotulia. Kwa hiyo nafsi iliyotulia mutmainna, ikielewa somo itafikia katika mwisho faida ya somo ambayo tutakuja elezea mwisho. Nafsi iliyotulia ielewe saumu, itengeneze saumu yake. Ikawa mwambie Allah subhanahu wa ta'ala ya tatu, wewe ni Mola wangu, mimi ni mja wako. Hizi ni nafsi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atujalie. Sasa somo kuielewa, tukiifahamu ni nini somo, tutafaidika na kuitengeneza somo zetu, kwa sababu nishajua siwezi kwamba nimefunga na huku katika simu mchana mzima na chati yale ya ndani nikusengenya habari za huyu nimpe huyu, za yule uliolioko yapata hivi. Ungelikuwa mfungu wa Qur'an ungepata faida kiasi gani? Kwa hiyo ya katika kitangulizi kwa siku ya leo ni tuielewe nini maana ya saumu. Tusifungeni tu kufunga kijahilia. Usifunge na mambo ambayo hayastahiki, na ikiwa utafanya makosa ndani yake ujue utaiharibu saumu, kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah hana haja nayo. Nasema ma lam yada qawlu zur wal amalu bi, asiweza kuacha kusema urongo na kufanya kazi urongo, falaisa lillahi haja bi an yada ta'amahu wa sharabahu. Kama wewe huwezi kuacha urongo, huwezi wewe kutumikia kijakazi cha urongo maisha yako, basi Mwenyezi Mungu ana haja na saumu yako. Saumu ujue inakufundisha akhlaqi. Saumu ukielewa, umtafute Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundishe katika hadithi zake, msome Mtume. Rasuli anakuambia ukiwa umefunga kama waielewa saumu, hata mtu akakutukana Wa in sabbaka ahadun, mtu akakutukana wewe tusi zito hata la ndani ya nguo, wewe kwa saumu yako utaka saumu yako iwe nzuri, basi jawabu Rasuli anakufundisha mwambie inni swaim, inni swaim. Lakini isiwe inni swaim kwa vile unlegea, huna nguvu za kujibu. Baada ya kufuturu asema ngoja nisubiri nikifungua nitafuturu na wewe, umfuate mshike kibwebwe. La, inni swaim fi dunya wal akhirah, mwate Mwenyezi Mungu atakujibia. Saumu inatufundisha mpaka akhlaki. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe twaelewa tuko katika ibada gani, ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu baada ya shahada, nguzo tano za Uislamu: shahada, swala, zaka, saumu Ramadhan, hijjul bait. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tusimamishe nguzo ya Uislamu kwa kuelewa nini maana saumu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani na mwenye kurehemu wema watupu kesho akhira. Fi suratu Yusuf, katika suratu Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala anaanza na kuapa kwa harufu tatu, alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Hizi ni aya katika kitabu kiliyoko wazi, kitabu kiliyoko bayana aya zake. Inna anzalnahu qur'anan arabiyan, hakika yetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa jamii. Hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, ili mupate kuzingatia, mupate kuelewa, kuzingatia na mujue kwamba lugha ya Kiarabu ndio lugha ya peponi. Ndio Rasul akasema napenda lugha ya Kiarabu kwa sababu mimi mwenyewe Mwarabu, kisha kwa sababu Qur'ani imeteremshwa kwa Kiarabu, kisha kwa sababu peponi lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hatuna budi ndugu yangu na Naima, hatuna asili ya Kiarabu, lakini tukipende Kiarabu, tukisomeni na tukifanyie kazi, kesho hakuna suala kwa lugha nyingine, wala hakutokuwa na mtarjumani isipokuwa lugha ni ya Kiarabu, lugha ya peponi. Bahati yenu ambao umejaliwa kwa kama zile, na sisi tuisomeni sote tuwe sambamba kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujifakhiri na lugha ya Mtume na lugha ya Qur'ani na lugha ya peponi. La'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi twakusimulia juu yako. Anaambiwa nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaambiwa sisi ummati Muhammad, twakusimulia juu yako ya Muhammad ahsana alqasas, viswa vizuri. Bimaana hakuanziwa kwa kiswa hichi, kuna visa vya Nabii Musa, vya Nabii Isa, na Yunus, Nuh. Sasa kila kiswa kinachoelezewa katika Qur'ani ambacho ameelezewa Mtume, amesimuliwa Mtume, ni ibra kwetu sisi, ni ukumbusho na kuelewa na kutambua, kwa sababu mu'min Muislamu ana nguzo za Uislamu, ana nguzo za imani, ana nguzo ya ihsani. Ana nguzo za Uislamu. Uislamu nguzo zake tano, imani nguzo sita, imani nguzo sita, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairi wa sharri min Allah. Sasa mitume mule ndani wamo, tumekusumilia viswa vizuri, bima auhaina ilaika, kwa ile tuliyokuletea wahi, hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilina, na ilhali ulikuwa nyuma, ulikuwa huna habari wala hujui juu ya habari kama hizi, lakini sisi tutakuwekea wazi kwa waliopita miongoni mwa mitume wenzako. Idadi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni 124,000. Waliotajwa ndani ya Qur'ani ndio 25, min Adama ila nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala Yusuf li abihi, katika suratu Yusuf kunaelezewa na kisa cha Nabii Yusuf, kisa kitamu ahsan alqasas. Pindi Nabii Yusuf aliposema kumwambia babake. Nani babake Nabii Yusuf? Yaqub, ambaye naye ni mtume.
Alivyomwambia babake, ya abati, ya abati. Mitume anatufundisha namna wanavyowakuita baba zao kwa unyenyekevu na adabu. Mwenyezi Mungu ajalie na vijana wetu nao wawe katika hali za kujua ile heshima ya mzazi ni nani. Ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ya abati, ewe babangu, hakika yangu mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi zikinisujudia. Ameota ndoto Nabii Yusuf alayhi salam. Ndoto kama ile ikampa mshtuko, ikampa hamu ya amke aulize. Hakuona kwenda kumkimbilia mwingine yote, ila alikimbilia moja kwa moja kwa babake. Alikuwa ni kipenzi cha baba, alikuwa na ndugu zake wengine Nabii Yusuf, lakini akabahatika yeye kupendwa na babake. Katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu atakase nyoyo zetu tukisoma mitume, tukisoma Qur'ani, tukisoma viswa vya mitume ndani ya Qur'ani, basi tu katika kule kuambiwa Mwenyezi Mungu anaposema taaqiluna, tupate kuzingatia na kutia akili, tuteni akili, kuna mazingatio gani mule ndani? Kama kuna mambo ya kujikanya tujikanye, ya kujizuia tujizuie, ya kuacha tuache, kujirekebisha tujirekebishe. Hapa katika suratu Yusuf, sisi nasi tuna mandugu zetu, sisi nasi tuna wana wetu, sisi nasi tuna familia. Tuangalie mitihani iliyotokea kwa Nabii Yusuf na familia yake. Moyo wako ukanye, ushike. Ramadhani iwe moja katika sababu kwa kusikia kisa kama hichi. Kama unayo tabia ya kuhusudu bila sababu, basi jitakase. Jitakase ni kitu cha mtihani, kwa sababu hasada itakupelekea na kutia upofu. Unafanya jambo zito bila kujua, kwa sababu wataka moyo wako kuutuliza, unaungulika juu ya neema ya mwenzako. Sasa kwa namna yoyote watakaimkatikia ile neema, basi shetani ukufanya ufanye lolote tu, baadaye ndo anakufikia majuto, lakini unaweza kufanya jambo la hatari kwa ile hasada iliyoko ndani ya moyo, wal iyadh billah. Mungu asitupe nyoyo za hasad. Nabii Yusuf ameota ndoto kama hini, akamfuata babake, baba, mimi baba nimeota nyota 11 na jua na mwezi zote vanisujudia mimi baba. Hii ndoto hii ni vipi? Sikiza maneno ya baba ambaye naye ni mtume. Qala ya bunayya, Nabii Yaqub amwambia, ewe mwanangu, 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 nakukanya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan. Haya ulionieleza ulioota, na kuomba mwanangu, ndoto hii ni kuwa makini, usende kuwasimulia ndugu zako, atakufanyia vitimbi. Naye ni mtume, mwanaye ni mtume, lakini bado angali mdogo, bado katika kulelewa. Sasa yeye kwa utume wake alikuwa shaona, shafunuliwa pazia, kuna vitimbi vitakwenda kufanyiwa huyu mwanao. Mkanye na hili analokuelezea. Akamkanya, inna shaitana lilinsan aduwwun mubin. Tayari Nabii Yaqub alikuwa shaona kwa jito lake kwamba shaitani ataingia kati katika ndoto ya mwanangu. Kwa hiyo ya bunayya, ya mwanangu, usikusimulie ndugu zako, hii ni ndoto. Shaitani ni adui aliyoko wazi. Shaitani alimpelekea nani watoto wa Nabii Adam kuuana, ndo mpaka leo ikawa tupate kuzikana. Kwa sababu gani? Shaitani kupelekea ile kitu nini yote hasad. Hasad maradhi mabaya sana sana sana. Sasa tumwombe Mwenyezi Mungu niepushe na hasad, sababu uhasidi ni kitu kizito. Watoto wa Nabii Adam, mtume wetu Adam Abul Bashar, wameuana kwa sababu nini? Husudiana. Nini? Wivu. Na uhasad ni ile wivu wa kupita. Unajua kuna wivu ambao kisheria utamani na wewe ufanye khairi kama ile. Sababu ambao tushindane katika mambo ya khairi, fulani anafanya hivi na mimi nitafanya inshallah tupate pepo na mimi mambo ya khairi. Fastabiqul, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ala dhalika falyatanafasil mutanafisun. Juu ya kuitafuta pepo mambo ya khairi, washindane atakaoshindana, lakini sisi tuwashindana kwa kuumizana na kuhusudiana, kunyagana katika dunia. Huhusudu wewe kwa mambo ya akhira, huhusudu kwa sababu nini? Dunia, kwa starehe za dunia. Ndio wakauana watoto wa Nabii Adam, na huyu Au akizaa wanazaliwa mapacha wawili asubuhi wawili jioni. Hawa wa huyu wa kike na wa kiume, huyu atamuoa wa jioni, huyu ataolewa na wanini. Yule akasema haiwezekani, wangu ni mzuri, hawa huwa wanazaliwa Waarabu, wanazaliwa Waafrika, yani weupe na weusi, ili kupate kuzalikana. Mwenyezi Mungu alivyojalia kabaila litaarafu, ili watu wapate kujuana, kutangamana. Sasa wakaona vibaya, huyu kwa nini mimi nikaoe mweusi na nilozaliwa naye msichana mzuri mweupe? Haiwezekani. Kaambiwa toeni sadaka basi. Ikitolewa sadaka itakaokubaliwa, yule ndo ombi lake litakuwa sawa. Kabil na Habili ikitolewa ikakubaliwa ya mwenzake kwamba iende vile vile, huyo awe huyo. Akaona vibaya akasema hapana. Fataqarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min ahad, akasema min al-akhar, akasema la aqtulannaka, nitakuua. Akasema ukiniua ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atupe subra. Wamuona hivi ndugu ya kufuata na hasada, basi lakini wewe subirisha moyo wako, mwatie Mungu ndo hakimu, sababu itakupelekea mkishindana. Sasa yeye aniharibia maisha mwanangu, na yeye nitamharibia yake na mwanae, yeye anikosesha nyumba na yeye nitamkosesha hivi. Hapana, tusishindane na mambo ya dunia, bali mwachie Mwenyezi Mungu ndo hakimu wa haki. Yeye amekwenda kwa babu kuroga, na wewe tunaenda kutafuta na nyanya. Hapana, hakuna kama Qur'ani. Yashinda yeye alivyokwenda na sihiri zake, utashinda kwa Qur'ani. Na wajua wazi yule amekwendea njia mbaya, lakini wewe mkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajisalimisha maneno ya ndugu yake, ya ndugu wawili watoto wa Nabii Adam. La imbasatta yadaka liaqtulani ma ana bibasiti yadi alayka liaqtulaka. Ukiinua mkono wako ataka kuniua, fahamu ndugu yangu, mimi wangu sitouinua katu kukuua wewe, sisi ni ndugu. Ndo yule akasema, mimi wewe ukinilipiza usinilipize, mimi nakuua, tupotelea pote. Ibilisi sasa ndo Nabii Yakubu amkanya mwanae. Ibilisi akamtia hata usioshtuke na maneno yake, wewe mmalize. Alipoua babaika sasa, hajui afanyeje, ndugu yake yuko pale ashakufa. Ndo Mwenyezi Mungu akatumiliza kurabu, fabaatha ghuraban, wakatumiza kurabu wapigane, liyuriahu, aoneshwe yeye kaifa yuwari sawata akhi, vipi sasa ustiri mwili wa ndugu yake. Washauana kwa kurogana, kwa kukusudiana. Kwenye mazishi yeye ndo atatoa sufuria nzima ya chakula. Rongo kweli? Yeye ndo amempeleka mbio, ameharibu maisha yake, amemfanya hivi, amemhusudu, amekuwa vipimo vyote hospitali, julikana mwana maradhi gani, mitihani haya na yale. Kisha yeye ndo kimba wa kwanza atakayesimama kwenye matanga, ikiwa wa kiume ndo atakayebeba jeneza, yeye ndo atakayemfukia, kwa sababu watoto wa Nabii Adam vile vile yeye ndo kisha akachimba akamstiri. Wal iyadhu billah, takasa nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atutakase. Sasa Nabii, turudi kwenye kisa chetu. Nabii Yakubu babake na Nabii Yusuf babake akaliona hili la kwamba kuna ibilisi hapa taharibu mazuri katika ndoto ya mwanangu. Akamwambia, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyoko wazi. Mwanangu, usisimulie ndugu zako ndoto yako. Wakadhalika yajtabika rabbuka, na vile vile mwanangu fahamu amekuteua Mola wako, wayuallimuka min ta'wili alahadith, na atakufundisha wewe namna ya kutafsiri ndoto. Anamweleza utakuja kuwa na mazuri mwanangu, usiwasimulie ndugu zako kwa sababu sheitani ni mbaya, na ujue mwanangu, Mola wako amekutagua wewe, amekuchagua kwamba utakuwa katika watu wazuri, na atakufundisha tafsiri za ndoto, na atakutimizia neema wewe mwanangu. Alafu fahamu hili, wa ala ali Yaquba, limefanywa kwa jamaa, yani familia ya Nabii Yaqub, mimi babako, kama atammaha ala abawaika min qabl, kama ilivyotimizwa kama wazazi wetu waliokuja kabla yetu, ambapo ni Ibrahimu wa Ishaqa. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako mwanangu ni mjuzi na ni mwenye hikma. Kwa hiyo nakuomba, amsisitiza mwanaye. Sasa ule utoto akateleza, na lile kuteleza lile kosa ni twafundishwa sisi. Lakad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailina idh qalu la Yusuf wa akhuhu, walikuwa Nabii Yusuf hakika alikuwa yeye na ndugu zake alikuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza fahamu, hakuwa yeye kwa hawa ndugu zake aliomfanyia vitimbi si ndugu kwa baba na mama, ni ndugu kwa baba. Hasa ndio ile ikawaingie zaidi, wal iyadhu, Mungu atuhifadhi. Tujenge hata kama wale wana matumbo mengi, basi kama mama simama usalimishe, isiingie ile kitu hii ndani ya nafsi zao. Hatari, hatari sana. Hakika ilikuwa kwa Yusuf na ndugu zake alama kwa wenye kuuliza, pindi aliposema Nabii Yusuf, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin. Walikuwa na mambo ambao wakijiuliza sana, wakiangalia, sasa sisi lakini ndugu kweli baba yetu sote ni huyu mmoja mzee Yakob, lakini hamuoni nyinyi wenzangu wameshakujikusanya, Yusuf mbona apenda sana na baba? Ahabu ila abina minna, yeye ndo apendekeza sana kwa baba yetu. Wa nahnu usbatun, na sisi ndio kikundi kikubwa chenye nguvu. Sasa kwa nini tukubali unyonge hunu? Inna abana la fi dalali mubin. Mwajua vipi ndugu zangu? Mi naona baba yetu amekuwa katika upotofu. Sasa tumtie adabu kidogo azenduke, sababu anajifanya kama haituelewi kama sisi pia watoto wake. Angalia mipango ya kisheitani. Haya, namna gani sasa tumtie adabu mzee? Tamtia adabu mzee kwa kumfanyia vitimbi huyu mwanaye kipenzi. Namna gani tumfanyeni vitimbi mwanaye kipenzi? Njama za pangwa, hana habari maskini Yusuf. Namna gani tufanye vipindi na ya kumfanyia vitimbi? Sasa sisi tupungize ndani ya kisima. Yamekujaje haya mipango ya kuwa asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wasema wale ndugu zake Nabii Yusuf, uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajha abikum, muweni Yusuf au mumtumbukizeni katika mumtupe mumpeleke nchi ya mbali ambapo atakuwa hapatikaniwi, hataonekana na katika macho ya baba yetu. Watakunu min ba'dihi qauman salihina, sisi takuwa baada ya kuondoka Yusuf ndio watu waliowema. Kwa nini ikaja mipango haya na kwa nini wakawa na mawazo ya kuwa Yusuf ndio kipenzi kwa baba yetu? Hapa ndipo ambapo watoto tuwalee na tuwakuze na kuwakomaza tangu wadogo, kuwafunulia uwazi kila jambo. Usimfiche fiche ukasema nitakuja kumwambia akikua, mambo yatakuja kuharibika. Fadhali umweke wazi. Sasa Nabii Yusuf akuteleza kwake, alikwenda kwa ndugu zake, alipowaeleza ndo pale akawaambia na uwazi, baba ninambia nisiwaeleze, nisiwaambie, baba ninambia hivi na hivi, baba ninambia mimi nitakuwa mtu mkubwa, baba ninambia nitakuja fundisha tafsiri za ndoto, baba ninambia sasa yeye maskini awaambia, yeye mdogo awaeleza baba, baba za kukaa nao huyu, kumbe akamwambia atufite mambo sisi. Huyu kumbe ndio, kumbe baba anamweka karibu, ana mazungumzo ambayo sisi hatuyajui. Bas, huyu lazima tumuondoe ili sisi tutakuwa nini? Qauman salihina, sisi ndio tutakuwa watu wema kwa baba. Huyu akiondoka machoni mwa baba. Namna gani ndio machoni mwa baba? Yakhlu lakum wajhu abikum. Sasa namna gani wafanye? Ndio wakakubaliana. Mmoja akasema hapana, tusimueni, aktulu Yusuf, tusimueni. Atruhuhu ardhan yakhlu lakum, akumtupa ardhi mbali akatokomee, tusifanyeni. Sasa tufanyeni nini? Akatokea mmoja aliwafikiwa kama vile walivyokuwa walikaa katika Darun Nadwa Makoreishi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, washakereka sana na Mtume, tufanye nini? Wakakaa kikao meeting, tufanye nini? Kila mmoja akatoa rai yake, we Muhammad tumtumbukizeni, Muhammad tumchomeni, Muhammad tumtupeni, Muhammad tumfungeni, Muhammad. Mmoja akatoa rai yake ambaye si mwingine ni Abu Jahl. Alisema nini? Alisemaje? Sallu ala nabi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha katika Muharram tukija kujaliwa kukutana, taelezea hijra.
Aliposema tumuueni katika hali ya kwamba auliwe na kila kabila tutoe barobaro ndo ampige kwa pigo moja ili isiweze kulipizwa kisasi. Kukawa kuna mgeni kati ya wale Makureshi ambao ni Ibilisi, akasema hadha rai, hii ndo rai kweli ya Abu Jahal, tumfanyeni hivyo. Katolewa kila kabila la Kikureshi barobaro mmoja akapewa silaha ili mtume akitoka nyumbani kwake apigwe na makabila yote kwa pigo moja, kusudi mabani nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila lake, yani ukoo wake, wasiweze kulipiza kisasi, kwa sababu atalipiza watu wangapi na ni Waarabu wote kila kabila. Rai hizo. Sasa ndo kama hivi wamekaa wakashauriana, tumtupeni, tumueni Yusuf, tumtupeni mbali. Mmoja akasema hapana. Wazo lake ndo likaafikiwa. Akasema nini wazo lake? Qala qailun minhum, akasema aliyesema miongoni mwao, la taqtulu Yusufa, msimueni Yusuf. Jamani, msimueni. Damu usipowasha hunyeza, Waswahili hukwambia, sio? Damu usipowasha hunyeza. Ndugu yao wampenda kiule undugu huko, lakini kuna ule uhasidi ndani yake. Nakwambia atajitolea sufuria nzima, atajitolea baadaye ndo deni la hospitali atalilipa pale mgonjwa afuata, atajua na mwenyewe baba yenu, atajua na mwenyewe mama yenu. Watu wakifanya kazi inkuwa sasa kutia watu dhiki, lakini ngoja afe, kwani kwa deni ni kwa ngapi? Mimi nitalimaliza, sababu ile damu ona iko ule ndugu huko. Sasa mmoja akasema jamani, haiwezekani, atakuwa tufanya unyama mkubwa. La taqtulu Yusufa, mimi nawaomba msimueni Yusuf. Hatu kama hatusimuue, tuambie rai yako tumfanye nini? Kwenye Qur'ani tueleza. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi, muonaje nyinyi badala ya kumuua mtupeni katika kisima. Mkishamtupa katika kisima, yaltaqituhu ba'dhu sayyara, ataokotwa, atachukuliwa na baadhi ya msafara. Waliofanya biashara akipita kimtembelea ndani ya kisima watamtukua. In kuntum fa'ilin. Jamani, mimi kama nyinyi mwataka kufanya jambo juu ya Yusuf, mimi rai yangu ni hiyo. Basi pale pale Ibilisi akatia mwafaka akasema, hii rai nzuri, kubalianeni na rai kama hii. Sasa namna gani sisi tutampata Yusuf? Na huyu kipenzi cha baba, baba saa yote yuko Yusuf yuko chini ya baba, chini yake. Tampata vipi? Asema hilo si neno. Yule mzee tutakwenda tutampanga tu. Tutampanga katika hali atakubaliana na sisi, atatupa Yusuf. Wakaenda kwa baba yao, kwa mzee Yakub, wakamwambia arsiluhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab, baba twakuomba. La, nimekwenda mbele kwanza. Aliposema yule qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqituhu ba'dhu as-sayyara in kuntum fa'ilin. Allah subhanahu wa ta'ala sema qalu, wakasema wale ndugu kwa pamoja wamekwenda kwa baba yao, wamemwendea sasa Nabii Yaqub, mzee Yaqub. Arsil ya abana, ewe baba yetu, tunataka tukuulize swali moja. Huyu Yusuf si ndugu yetu sisi? Ndugu yenu. Sasa mbona leo una shaka na sisi? Sina shaka nanyi. Huyu ndugu yenu tu, mdogo wenu, mpendeni, mhurumieni. Asema baba, basi hapo hapo, kama huna shaka na sisi juu ya Yusuf, basi baba sisi tutakuomba neno moja. Malaka la taamanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Kwa nini hutuamini juu ya Yusuf na sisi ila hali sisi huwa twamnasihi, twamhifadhi, twamlinda, mbona hutuamini? Arsiluhu, kama huna shaka na sisi, arsiluhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhin. Mtumilize, tupe, twende naye kesho. Maanake sisi twashangaa vile unavyomlea huyu Yusuf. Mbona sisi sote hukutulea hivi? Pesa zote uko naye tu, kwani ana jambo gani? Kumbe lile jambo ile Yusuf ashawaeleza le ndugu zake. Sasa lile jambo ndo limewatia uhasidi. Sasa wataka kulivunga lile jambo, ndo kaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukifahamu, tukiingia na kwenye hadithi ina utamu zaidi. Rasul alayhi salatu wasallam yatuambia ista'inu bilkitmani fa inna kulla dhi ni'ma mahsud, shikamaneni na mushikile sana, mujihimize sana na kuficha.
Hata watu wakikwambia wewe penda sana private maisha yako, ambie naam, wasia wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alitufundisha sema kullu dhi ni'ma mahsud, kila neema yenye kuhusudika. Sasa sisi hufungua ile milango ya hasada. Leo nimepata neema asubuhi kwangu kunywa chai malamtana, mahamri, viazi vya rojo, kalmati, sambusa, nini kunguja geni, basi yote mmeweka kwenye status, mmeweka kwenye mitandao yote ambayo niko ndani yake na watu wameona ni kwangu. Ramadhani ile Ramadhani ya pili imejaliwa kufuturisha sijui nini, basi kile nilichokipika nikipika leo hicho nimekituma. Kuna mwingine hana. Tumeanika maisha yetu ya wana wetu majumbani mwetu, hali zetu. Nimebadilisha nyumba yangu Ramadhani, basi nimeianika. Umefungua kwa sababu kuna mwingine ya tamani ye miaka nenda miaka rudi kwake kwa vile vile, kirumu kimoja pale pale, rumu ile ile moja ndo jiko ndo choo, manake poti la mtoto liko pale, watoto ogeshwa pale, ndo sitting room pale pale, ndo kwa wageni pale pale, ndo kwa kulala pale pale, ndo pa kupika pale pale, ndo mambo yote. Wewe wataka kuonesha ufahari maisha yako, umejifungua mwenyewe milango ya hasad. Istainu bil kitmani, tutakana mambo mengine tufite fite, kwa sababu kullu dhi ni'ma mahsud. Sasa wanamwambia tupe, tarudi kwa Nabii Yusuf. Kwa nini hutuamini? Tupe kesho twende naye tukacheze naye. Ya arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab, atakula ale acheze, Wa inna lahu lahafidhun, sisi tutamuhifadhi. Tu wengi sisi, kwani tushindwe na huyu ndugu yetu mmoja mdogo? Baba, kwa nini sisi hutuamini mdogo wetu tu huyu? Angalia Nabii Yaqubu jawabu ambia watoto wake, qala inni la yahzunani an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'b wa antum anhu ghafiluna. Nitahuzunika sana, nitahuzunika sana mkienda naye, na ninachokihofia zaidi aweza kenda kaliwa na mbwa mwitu. Ikiwa nyinyi mnjisahau vile nyinyi wakubwa mtakuwa na machezo yenu ya kikubwa, yeye maskini mtamwata hapo mumsahau aliwe na mbwa mwitu. Ana hofu juu ya mwanae. Kwa sababu gani? Ashaona ile mbele yake, kumbe maskini yule mwana ashaona kufunguka kuelezea. Majawabu wakampa, wataka kutimiza lile lao. Ibilisi ashaingia kati yao. Ambia baba, kwa nini utufanye sisi tutakuwa akili zetu tusimfikirie ndugu yetu? Qalu, wakasema kwa sauti moja, jifanya wana umoja. Subhanallah. La in akalahu dhi'b, angalia maneno mazito mwambia baba yao, kana kwamba wana imani kubwa sana juu ya yule baba. Wamwambia la in akalahu dhi'b, baba, ikiwa ndugu yetu ataliwa na mbwa mwitu, wa nahnu usbatun, na sisi ni kikundi kikubwa tu hapo, ndugu zake tu, alafu yale wana mbwa mwitu, basi sisi baba itakuwa inna idhan la khasirina, la khasiruna, itakuwa basi sisi wenye hasara kubwa, na tutapata hasara, yani itakuwa sisi hatuna maana, itakuwa sisi ni wapotofu. Wana maneno ambao wampamba Nabii Yakobo. Na siku zote mtu hasidi hukujilia kwa kwamba maneno, yani ukaona basi yani mwenzako 100%, kumbe ana malengo yake mengine maaribul ukhra, kutaka kukuharibia, anakujilia katika njia kana kwamba atakutengenezea. Kwamba uwe makini. Falamma dhahabu, Nabii Yakubu bimaana akakubali kishingo upande, huku ana huzuni, ishawaambia wazi la yahzununi, litanihuzunisha hili jambo. Falamma dhahabu bihi, alipotoka wakenda naye, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljubbi, wakakubaliana kumtumbukiza katika kisima. Wa auhaina ilaihi, Allah akampa wahi, akamshukishia Nabii Yusuf kumwelezea ile habari. Washatoka naye, washakaa, washaambiana sasa tumtumbukizeni hapa. Mwenyezi Mungu akamfunulia wazi Nabii Yusuf kumwelezea ile habari inavyokwenda. La tunabbiannahum biamrihim, tukampa wahi kumweleza juu ya mambo ya ndugu zake. Hadha wa hum la yash'uruna, hawa ndugu zake mipango wanaoyapanga wao hawana habari kwamba huyu ni mtume, Allah shamuelezea. Yusuf usiwe na wasiwasi, Hawa amekupangia kadha kadha kadha, atakutumbukiza, mpata wahi. Kwa hiyo tulia tu, kuna jambo laja kule mbele. Nabii Yusuf akatumana akisema, wakiona labda atapiga kelele, atababaika, ametulia mtume wa Mungu. Ndugu yangu katika imani, dadangu Muislamu, mamangu, wallahi Ramadhani hii ni tuitukulie, mwakani hatujui kama tutafika. Hii ni Suratu Yusuf, ni sura yenye uzito sana, lau utaisoma na kuizingatia. Kwanza ukijiona una dhiki katika mitihani, waiona wafili kwamba una hasada hasada, soma sana Suratu Yusuf, inakupa tulizo la moyo. Kisha Suratu Yusuf itakujenga imani kwa kiasi ya kwamba mwangalie Yusuf alayhi salam, namna gani ndugu wamemshika na kumtumbukiza ndani ya kisima, lakini moyo umetulia kweli yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashampa wahi. Walitarajia wao kama hajafika kokote atasikia nduru, akipiga kelele, akifadhaika, akibabaika, kamithli Nabii Ibrahim alayhi salam. Walipo moto wa mfalme Namrud, walijua kwamba atakuwa na fadhaa, atateketea, atakuwa vipi, lakini hakuna kama kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijifungamanisha na Allah, wallahi wapo watu, si mambo ya mwenye vitabu kwenye Qur'ani tusoma, wapo watu ambao waweza kuwa ndani ya familia yako, ndugu zako, watu wako, jirani, marafiki zako wa karibu, wanakupangia njama, uko pale pale na wao, lakini ukisimama na Mwenyezi Mungu utawatia katika nyuso za haya daima, kwa sababu moyo wako umetulia tu. Kanikana kwamba wamekutana na kisima, lakini wewe hubabaiki, yani mazito yanakupangia yanakufika, lakini wewe umetulia moyo wako. Huu moyo wa mtu muumini. Na Ramadhani ndio kukupelekea wewe uwe muumini. Katika kitangulizo chetu, tukijafikia kitangulizo cha pili, utaelewa nini maana hii ni Ramadhani na hii ni somo, kukupelekea wewe uwe muumini. Wallahi muumini ni mtu wa ajabu sana. Mitume wote muumini, ile imani mazito yatapangwa na yatakufika kweli, lakini moyo wako utakuwa ajabu, anavyosema Rasul alayhi salatu wasalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Mu'min mambo yake yote siku zote ni khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan la, akipatikana na jambo zuri muumini hushukuru ikawa ni khairi yake. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan la, na muumini siku zote akipatikana na jambo la madhara husubiri na ikawa ni khairi yake. Kwa hiyo kuwa muumini, mitingisiko ya dunia utayapata mingi utakapokuwa wewe ni muumini pia, ukubaliane na hilo. Ukiomba imani kuwa minal mu'minina, ukubaliane kuna mitihani, kwa sababu Rasul alayhi salatu wasalam aliyeka wazi alipoulizwa juu ya balaa zafikia kina nani zaidi, Mtume akajibu akasema ashaddul balaa alal anbiya thumma al awliya thumma al amthal fal amthal. Ukiona balaa nyingi zaja, kitoka hili imekuja hili, hujalisahau lile limekuja lile, basi ujue wewe ni muumini, omba usifeli katika ile mitihani, kwa sababu mitihani mikubwa imefika manabii kama hivyo. Tumeingia nabii, kiingia hapa na nagusia nakutana kwa mtume fulani fulani, ili uelewe manabii wamepitia mazito. Sasa na wewe ukiyapata, basi ujue katika mifano ya waliowema, kwa sababu namna Mwenyezi Mungu atakavyokuonja, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Ukiona wewe wana balaa za kushukia, ujue Allah anakupenda, mapenzi ya Allah, basi mwambie Mwenyezi Mungu katika maondo, ij'alni minal faizina, miongoni mwa wenye kufaulu. Turudi kwa Nabii Yusuf. Nabii Yusuf ametulia ndani ya kisima, ndugu zake ashamtumbukiza, wameroerea pale, watakawasikia labda kupiga kelele, labda kufadhaika. Ametulia kwa sababu Allah asema wa auhaina ilayhi, tushamshukishia wahi, la tunabbi annahum biamrihim, tukampa habari juu ya mambo yao ndugu zake, hadha wa hum la yashuruna, na wao hawajui. Sasa washafanya lolifanya, warudi kwa baba sasa. Waja'u abahum ishaan yabkun. Subhanallah, hasidi daima ni mnafiki, hasidi daima ni mnafiki, waliyadhu billah. Tusiwe na sifa kama hizi. Wamekwenda kwa baba yao wakilia, wakajichelewesha mpaka usiku ndio enda kwa baba yao, yabkuna, huku walia vilio vya urongo. Kuna vilio vingine asikutolee machozi ukasema maskini nihurumisha ni anlia, vilio vya ndugu zake Yusuf, mahasidi.
Waja pole maskini, kumbe wao ndio asbabu. Hata twende tukalie na yeye, maana tualia na yeye kisha atatafuta kipembe tucheke. Chekeni, lakini na siku kuna siku yeye atacheka, nyinyi mtalia, ambapo yaumul qiyama. Sasa mshairi akwambia uogope wewe kudhulumu, na mwenye kudhulumu ajue kuna mawili kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo wewe ulicheka ikiwa yeye yualia, na yeye atacheka, wewe utalia. Ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, waladatka ummuka bakiyan wannas haulaka yadhakuna surura. Shairi akwambia mwanadamu, amekuzaa mamako ukiwa walia na watu waliokuzunguka wacheka kwa furaha. Faharis ala amalin, fanya pupa kutengeneza amali njema. Takunu idha bakau, ili iwe siku itakapokuwa wale watu walia, wewe dhahikan masrura, wacheka kwa furaha. La tadhlimanna in kunta muqtadira, usidhulumu hata kana kwamba wewe ni hodari, ni jabari, wewe ni jasiri, una uwezo kumfanyia yule ndugu yako kama kitakataka kumdhulumu, usifanye dhulma, kwa sababu in kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadam, dhulma huregea mwisho wake ikawa majuto. Kwa sababu gani? Tanamu aineka wal madhlumu muntabih, wewe baada ya kudhulumu una raha yashamfika enda kulala, lakini ule mdhulumu daima hasahau. Yadu alaika, anakesha kikushtaki kwa Mungu. Wa ainullahi lam tanama, cha Mwenyezi Mungu hayalali. La taakhudhuhu sinatun wala naum, hayamchukua hatukuliwa na usingizi wala kulala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe makini, tusifanyane dhulma. Sasa wamekwenda wakilia vilio vya urongo. Qalu, wamwambia baba yao, ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'b. Baba, wajua habari iliyotupata, basi sisi tumekwenda tukawa twashindana katika machezo hivi mara tukamwata Yusuf hapo huko, sisi twacheza teza mambo ya kushindana shindana, twacheza cheza, mara tumwata Yusuf pale katika mizigo yetu, tumwambia na Yusuf, tuangalilie matai na tuangalie hii mizigo yetu hapa, vitu vyetu. Mara baba yale uliyoyasema, sije tukaghafilika kaliwa na mbwa mwitu, fa akalahu dhib, yale yale kama uliona baba, huku majichozi yawatoka, anliwa na mbwa mwitu ndugu yetu. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Tunajua baba si, lakini sisi tunajua hutotuamini sisi, hata kama tukwambia ukweli, tunajua baba hutotuamini. Subhanallah, wanamdanganya mtume wa Mungu, waliompangia uovu mtume wa Mungu. Sasa na wewe kuwa muumini wakupangia maovu, lakini wewe kipenzi cha Allah. Kipenzi cha Allah yupi? Yule muumini ambaye imani yake ajua hata likinifika Mwenyezi Mungu anataka na wewe atakurudishia tu kwa wakati anaotaka yeye. Maneno gani baba yao akawajibu? Wanamwambia kwamba tutajua hutotuamini hata kama sisi ni wa kweli. Bimaana ndo mtu mnafiki kuja hivyo. Mimi najua wewe, najua hata nikakwambia vipi, mimi najua hata nikakuapia hutoniamini. Na hata kama nakwambia ukweli hutoniamini, ujue maana kwamba ni mrongo. Haya maneno isome Qur'an utaelewa. Wamwambia wazi Nabii Yakub, twajua hutotuamini. Sikia, wama anta bimuminin lana, wala wewe hutokuwa ni mwenye kutuamini sisi, walau kunna sadiqin, japokuwa hata sisi kama mbakweli, ina maana mbarongo. Subhanallah. Wajau ala qamisihi. Sasa wamba sasa baba, lakini tunkujilia na ushahidi, ushahidi wa urongo huo. Wajau ala qamisihi, wakaja na kanzu yake, nguo yake Nabii Yusuf, bidamin kadhibin, na damu za urongo. Walitukua ile nguo yake, alimvua, wakachinja mbwa mwitu kikweli, wakaipakizia pakizia, wakampelekea, mwambia kwa damu ya urongo. Qala bal sawalat lakum anfusukum amra. Mtume wa Mungu akaambia maneno mazito, asema hakika zimekushawishini nafsi zenu kufanya jambo na mukafanya nyinyi, bila shaka kuna kitu nafsi. Na tumeeleza kuhusu somo ni nafsi. Nataka kufaidika na somo, shika nafsi yako uelewe ni kitu gani umeamka nacho.
Isije ikawa yale maneno ya Yaqub, bal sawalat, bali mumeshawishika, lakum anfusukum, mmeshawishika na nafsi zenu mukafanya jambo amran, lakini majibu yangu wanangu kwa lile mlolifanya mwajua nyinyi na Mola wenu. Fasabrun jamilu, subra ndo nzuri. Mimi nasubiri subra ambao ni nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wallahu, na Mwenyezi Mungu kwa subra yangu nitakayosubiria. Kuna kitu mumekifanya nyinyi, mumeshawishika mkatenda jambo, lakini mimi nafanya subra iliyo nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nawapieni wanangu, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Jueni hakika Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu atanisaidia kwa yale ambayo kwamba nyinyi mlioamua kunifanyia, basi Mwenyezi Mungu yeye atanisaidia tu kwa kunipa nguvu kwa mlichokifanya. Wakaangaliana, humzee kama network zinshikashika, lakini ndio tushalifanya, hayuko tena Yusuf. Nabii Yusuf ndani ya kisima ametuliza tu, ashapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaat sayaratun, kukapita msafara. Walivyonuilia, tumtipeni, alqihi fil ghayabati aljubi yaltaqituhu ba'd as-sayyara. Yule alitoa ushauri asema mtupeni katika kisima, atakuja ukotwa na baadhi ya msafara. Kweli washakuona kwa baba yao, washaeleza vile, huku nako ukapita msafara. Kipita ule msafara, fa arsalu waridahum, ule msafara wataka kunywa, wameweka mizigo yao, wapumzika kidogo, endelee na safari zao, watu wa biashara. Wakamtuma mtekaji maji wao, kijakazi wao ambao huwatotea maji kwenye kisima, akawaletea, wakanywa, wakala vitu vyao. Basi wakamtuma, fa arsalu waridahum, wakamtuma yule mtekaji maji wao. Fa adla, akaitia ndoo, dalwahu, ndani ya kisima. Qala, akapiga kelele, kitele ndoo aichukue maji apeleke yule msafara amekaa amemtuma yule bwana ambaye ndo mwenye kuteka ile maji, akapiga kelele, piga kelele. Kelele gani anayepiga? Qala ya bushra, ya bushra, ya bushra, jamani, bishara, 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 bishara. Bishara gani? Mazuri, kuna jambo zuri, ndoni, ndoni, kuna bishara nzuri hapa. Kuna bishara gani nzuri? Hadha ghulamun, huyu ni mtoto jamani, mtoto, hebu vute. Akivutwa kweli mtoto mzuri. Nabii Yusuf alipewa uzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzuri wake kwa Nabii Yusuf ampata nusu ya mtume wetu, lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam uzuri wake umefitwa na haiba. Nabii Yusuf alikuwa na uzuri wa ule inang'ara kutokeza pamoja na uona ule uzuri wake wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam uzuri wake umefitika, yani una kitu ambacho amewekewa kivuli fulani. Sasa mpaka uwe mu'min haq, hatukujaliwa kuwa katika maswahaba na nani, lakini Allah akituruzuku ya Rab, na sisi tuko katika nyumba yako ya Rabbi, ambao ni nyumba ya kizazi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuone mtume uzuri wake. Omba hilo wallahi, siku hiyo sasa siku hiyo yani utashinda mwenyewe kujisikia raha. Uzuri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hautokezee ila kwa mtu muumini. Umefitwa na kivuli fulani. Sasa Nabii Yusuf kwa uzuri wake uko wazi. Sasa yule alivyoona alishtuka, piga kelele yule mkijakazi kuchota maji, ya bushra, ya bushra, njoni, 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 huyu ni mtoto, mtoto mzuri, mtoto mzuri. Akachota ile ndani ya ndoo, maskini Nabii Yusuf mtume wa Mungu jamani, ahusudiwa kutumbukiza kisimani, akatolewa na ndoo akiweka hapo kando, kweli ni mtoto. Lakini sasa ajabu, ajabu, subhanallah, washakuja wale wa msafara wameangalia, watu wenyewe na mabiashara zao, watu wana maisha, mambo yao kuendeleza maisha, wana haja wale mtoto atave mzuri vipi, watakiani kulea, wameacha watoto wao sio na biashara, watatukua mwana. Hawakuwa na haja naye, hawakuwa na haja naye, wamemwona ni mzuri kweli. Wa asarruhu bidha'atan, wakamchukua na wakamhifadhi kama ambaye ni mzigo vile, wakamtoa kama ambaye ni mzigo, akamtenda na ile bidhaa zao. Subhanallah, wallahu alimu bima ya'malu, Mwenyezi Mungu ndiye ajua kwa anayofanya, maana yake alifunga funga kama bidhaa. Subhanallah, wala sitaki kumshughulika na lolote ule, kwa sababu mbio na maisha yao.
Washaruhu, baada ya hapo zito lingine walilofanya mitume amepitia mitihani, ukiyapata ujue matoto. Baada ya kuwa washamfanya mbidhaa, washaruhu, wakaenda wakamuuza bithamina khabasin, bithamanin khabsin, bithamanin bakhsin, bithamanin bakhsin darahim, wakamuuza kwa thamani duni ya pesa, alimradi tu wamtoe katika msafara wao waendelee na biashara zao. Wakamuuza kwa thamani duni, wakamuuza kwa mfalme mmoja katika mji wa Misri kwa thamani duni ya pesa yenye maaduda yenye kuhesabiwa. Wakanu fihi minazahidina, kwa sababu wao walikuwa hawana haja naye, wakaamua fanya nini? Kumuuza huyu Nabii Yusuf. Ndugu yangu, hiyo aya tuliofikia ni aya ya 20. Maneno mazuri, nikupe siri, maneno mazuri maqalla wa dhalla, machache yakafikisha ujumbe. Usichoke msikilizaji, msichoke msikilizaji, bora anasemaje nini, message sent, kikwambia kad ballaghtu, nimefikisha. Mwenyezi Mungu shahidi, Mwenyezi Mungu ajalie tuongoke kwa aya tulizozisoma. Aya hizi 20 tuzitukueni kwa siku ya leo, kumi hili la rahma ziingie kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nusra tuipate kwa aya 20 hizi, utulivu tuliokaa kusoma na kuzifasiri. Nilipokosea ya Rabbi nisameh, na unipe ilmu ya kuweza kujua wapi nilipokosea, na nilipoyazungumza ya kustahiki, ya Rabbi Mwenyezi Mungu jalie aniongoze na kuongoza, tuongoke kwa Qur'ani insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walionusurika na kurehemiwa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma hadina bilhudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadrika hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahana la nasalqa radd al-qada bal nasalqa lutfan fihi wala li wa sahba barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina ya tawwab La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.